Karibu tena na mpenzi mtazamaji, uwe na wakati mzuri unapoendelea kufuatilia mikanda yetu na kukaribisha kwa moyo mkunjufu ili tuweze kujifundisha Biblia Takatifu. Ningependa tuweze kuomba. Tunakushukuru Mungu Mola wetu unayetupenda. Asante kwa jioni na kwa mchana na hata kwa usiku na kwa wakati wote ambao unatuweka kuwa hai. Tunapoenda kusoma neno lako takatifu, twaomba kibali kutoka kwako na ukaweze kwa mwalimu wetu, ni katika Kristo, amen. Kitabu cha Ufunuo ni mojawapo ya vitabu ambavyo vinaaminika kwamba havieleweki. Lakini hii ni dhana potovu, kwa sababu kitabu chenyewe kinasema Ufunuo ama kinaitwa Ufunuo, kumaanisha kwamba ni kitu ambacho kimefunuliwa. Na ndiposa leo nataka tuangazie vipengele fulani katika kitabu cha Ufunuo, haswa nikizingatia kitabu cha Ufunuo 11, kitabu ambacho kinazungumzia maneno mazito ya historia na dini. Kitabu hiki cha Ufunuo 11, nitasoma mstari wa kwanza kuendelea. Inasema katika lugha ya Kiswahili, nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujuduo humo, na behewa iliyo nje ya hekalu uiache nje, wala usiipime. Kwa maana mataifa wamepewa hiyo, na wataukanyaga mji mtakatifu miezi 42. Nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260, hali wamevikwa magunia. Hao ndio ile mizeituni miwili na zile vinara viwili visimamavyo mbele ya Bwana wa nchi. Na mtu akitaka kuwadhuru, moto kutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao, na mtu akitaka kuwadhuru, hivyo ndivyo impasavyo kuuawa. Hao wana amri ya kuzifunga mbingu ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao. Nao wana amri juu ya maji ya kuyageuza kuwa damu na kuipiga nchi kwa kila pigo kila watokapo. Hata watakapoumaliza ushuhuda wao, yule mnyama atokaye katika kuzimu atafanya vita naye, atawashinda na kuwaua. Na mizoga yao itakuwa katika njia ya mji ule mkuu uitwao kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri, tena ni hapo Bwana wao aliposulubiwa. Maneno haya ni maneno mazito sana, maana Biblia inazungumzia kipindi ambacho hekalu linapimwa, kipindi ambacho behewa la nje alipimwi. Pia inazungumzia kipindi ambacho mashahidi wawili wanatoa unabii katika kipindi ambacho inataja kama miezi 42. Miezi 42 ni sawa na siku 1260 ama 1260 ni sawa na miezi 42. Sasa hii ni kipindi ambacho wewe kama msomi wa Biblia unafaa kuelewa kwamba kiliitwa kipindi cha giza, the Dark Ages. Na kipindi hiki Biblia inasema ndio kipindi ambacho mashahidi walishuhudia, hawa mashahidi wawili wakiwa wamejivika magunia, lakini katika kipindi hiki walishuhudia katika kipindi kigumu wakitoa ushahidi na kila aliyetaka kudhuru aliumia. Lakini Biblia pia inasema kunaye mnyama anatoka katika kuzimu, the bottomless pit, ama kuzimu, ambaye anakuja na kupigana na wale mashahidi wawili na kuwaua. Pia Biblia inanakili kwamba mashahidi hao wanauawa katika mji mkuu ambao una majina mawili. Mji huu ni mmoja, lakini una majina mawili. Jina la kwanza ni Sodoma, jina la pili ni Misri katika lugha ya kiroho, maana ndivyo Biblia imesema. Na unapoangalia maneno haya yana ujumbe mzito sana, maana hiki ni kipindi cha giza, wakati ambapo kanisa liliingia katika giza, wakati ambapo Biblia ilikataliwa. Maana mashahidi wawili kulingana na Biblia hapa ni neno la Mungu ambao ni Agano la Kale na Agano Jipya. Na pia utagundua kwamba hawa mashahidi waliuawa kipindi cha Dark Ages ama kipindi cha giza, wakati ambapo kanisa lilikatazwa kabisa kuabudu, watu wakatorokea nyikani. Na utagundua kwamba mji huu mkuu ambao unatajwa katika lugha ambao ni ya Sodoma na Misri, hizi ni tabia ambazo zinaelezea tabia za mji huo. Tabia ya Sodoma ilikuwa ni utovu wa nidhamu katika masuala ya ndoa ama katika masuala ya mahusiano, maana waume kwa waume walihusiana, wake kwa wake kuhusiana. Na hali hii ilionekana katika mji fulani ambao tutaujua hii si kitambo sana. Na pia kunao tabia ya Misri ya kutomtambua Mungu. Tabia ya Misri, ukisoma kitabu cha Kutoka, Farao anauliza huyo Mungu ni nani hata ni mwabudu ama hata ni waruhusu mkamtumikie. Kwa hivyo hakumtambua Mungu. Kwa hivyo tabia ya kutomtambua Mungu na tabia pia ya utovu wa nidhamu, utovu wa maadili ni tabia ambazo zinaonekana katika miji hii. Sasa unaposoma, maana sina muda wa kuelezea katika fungu baada ya fungu, lakini nataka kukupa kwa muktasari tu kwamba mji huu ama taifa hili ama nchi hii ni nchi ya Ufaransa, kipindi cha French Revolution, wakati ambapo kiliingia giza ama wakati ambapo ulimwengu uliingia giza, na mji huu ndio ulikuwa mji ambao ulipitisha katika katiba zake kwamba hakuna Mungu na ukaingiza utovu wa nidhamu. Na sasa leo, kabla sijachambua kitabu hiki cha Ufunuo 11, ningependa kuweza kutaja vitu mojawapo ambavyo viliibuka katika kipindi hiki cha giza, na vitu hivi ama mambo haya zingine ni nadharia ama theories ambazo ziliibuka, ambazo zinaashiria kwamba kweli ilikuwa ni njama ya Ibilisi ya kusema kwamba hakuna Mungu. Na kwa jinsi hii Shetani, Biblia imenakili kwamba huyu mnyama aliyetoka katika kuzimu aliweza kufanya vita na wale mashahidi wawili ambao ni Agano Jipya na Agano la Kale. Kipindi hichi ambapo Biblia zilichomwa sana, Biblia nyingi zilichomwa, watu wakauawa na watu wakakiri kwamba, ama taifa likakiri kupitia kwa katiba zake kwamba hakuna Mungu. Kipindi hiki ikaonekana kana kwamba Ibilisi ameshinda, akaonekana kana kwamba amewashinda wale mashahidi wawili, lakini Mungu ni mkuu kwa sababu bado neno la Mungu linazidi kudumu milele na hata milele. Kipindi hiki wakati wa Wafaransa walipopitisha katiba zao, na hata kabla ya Wafaransa kupitisha katiba zao kwamba hakuna Mungu, kulikuwa na nadharia ambazo ziliweza kudhihirisha jambo hili kwamba walitaka kutetea na kusema kwamba hakuna Mungu. Leo nataka niangazie nadharia kadhaa ambazo ama theories na filosofia ambazo zilikinzana na andiko takatifu, zilikinzana na mtazamo ambao mwanadamu amekuwa nao tangu jadi, na zimekinzana na hali halisi ilivyo, kwamba wakati Mungu anaposema yeye aliumba, kunazo nadharia na filosofia ambazo zimekuwa zikipingana jambo hili ili kuthibitisha kwamba hakuna Mungu. Nadharia ya kwanza ililetwa na bwana mmoja aliyekuwa anaitwa JB Lamarck. Lamarck alileta nadharia ambayo ilikuwa inasema inaitwa transformism. Transformism inasema ni mbadiliko wa viumbe ama vitu vinavyoishi kubadilika kutoka hali fulani kwenda katika hali fulani. Ni sawasawa na nadharia ambayo ni ya mtu alikuwa anaitwa Charles Darwin, ambayo ilikuwa inasema the theory of evolution, ama mwanadamu hakuumbwa, aliweza kubadilika kutoka kiumbe fulani kuja katika kiumbe fulani. Sasa nadharia hii ya Lamarck inasema kwamba mtu hubadilika katika hali ya kuimprove ama kuongezeka, pengine katika hali ya kichwa kiongezeke ama kipungue, hali yoyote itakapobadilika ndipo mtu anatoka katika mfumo fulani na kuingia katika mfumo mwingine. Hii ni nadharia ambayo ukiiangalia na kulinganisha na kitabu cha Mwanzo kinachozungumzia habari ya uumbaji, utagundua kwamba inapinga uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Pia kuna nadharia ya pili ambayo ililetwa na mtu alikuwa anaitwa Voltaire, ambayo inaitwa skepticism. Nataka nikusomee nadharia hii maana yake halisi. Skepticism, nataka nisome kwa lugha ya Kizungu kisha nitaelezea. Generally, a questioning attitude or doubt towards or on or more putative instance of knowledge which are ascertained to be more belief to be mere belief or dogma. Ya kwamba nadharia hii inasema ni kutoamini kila hisia ama kila imani inayohusiana na uungu, kutoamini na kuwa na maswali, kuwa na doubts, yani kile kinachoitwa elimu ya mbingu ama elimu ya kiroho, kutoiamini na kuwa na mashaka nayo. Sasa kuweka mashaka katika ujumbe na imani ama msingi wa imani, kwamba kwa mfano Biblia inaposema Mungu aliumba, usiamini hilo, kwamba useme kwamba itawezekanaje Mungu akaumba. Yaani uwe na maswali chungu nzima, badala ya kuamini basi uweze kuuliza maswali, kutoridhika katika yale maelezo tu na kusema imani haitoshi, lazima tuwe na udhibitisho wa mambo mengine. Kwa hivyo nadharia hii pia ukiangalia kwa makini utagundua kwamba inakinzana ama inapinga uumbaji na inapinga hali yoyote ambayo inahusiana na Mungu. Kwa mfano kuna wale ambao wako katika viwango vya juu sana, wale tunaoita radicals, lakini wale ambao ni wepesi kidogo, sikia vile wanavyoamini. Wanasema nothing can be known with certainty, yaani hakuna kitu kinaweza julikana kwa hakika ama kwa ufasaha kabisa, or that we can know little or nothing about non-empirical matters such as whether God exists, whether human beings have free will, or whether there is an life ama there is an afterlife. Ya kwamba hatuwezi hakuna kitu unaweza kujua kwa uhakika, na pia hatuwezi na ama tunaweza kujua kidogo sana kuhusiana na masuala yanayohusu mambo ya kiungu, mambo ya kidini, mambo ya kithiolojia na mambo ya kiroho. Kwa mfano, hatuwezi kueleza kama kweli Mungu yuko, hatuwezi kueleza kama kweli wanadamu wana uhuru wa kuamua na kuchagua. Hatuwezi pia kueleza kama kweli kuna maisha ya baadaye, ama watu watakapokufa, ama Yesu atakaporudi, je, kuna mbingu? Ama watu wanapokufa wanaenda wapi? Kunakuwa na nini? Maswali hayo lazima tuwe nayo. Sasa huu ni mtazamo ambao unaondoa mafundisho ya neno la Mungu na kuingiza mafundisho mapotofu. Na ndiposa katika kitabu cha Ufunuo ilisema kwamba mashahidi wawili walijaribu kutoa ushuhuda wao, lakini walitoa wakiwa wamevaa magunia, ishara ya kuumia na kuteswa. Kisha mwisho akauawa, ili kwamba neno hili likanyamazishwa. Lakini tunaona kwamba hata baada ya kunyamazishwa, Mungu bado anaendelea kujifunua katika kitabu cha Ufunuo. Kwa hivyo hizi ni nadharia ambazo zimekuwa na zinalenga kufifisha hali ya kiroho ya Mkristo. Na nadharia hizi mojawapo na zote zinaendelea kutumika katika ulimwengu wa sasa, na watu wengi wanaamini na watu wengi wanaendelea kuzitendea kazi ama kuzifanyia kazi pasipo kujua kwamba wanamfanyia ibilisi kazi. Nadharia nyingine inaitwa the humanism theory. Humanism theory, nataka nisome, is a philosophical stance that emphasizes the value and the agency of human beings, individual and collective. Nadharia hii inasisitiza sana uwezo wa mwanadamu mwenyewe, haina nafasi ya Mungu. Inaelezea uwezo wa mwanadamu mwenyewe na kumpa mwanadamu uwezo mkubwa wa kufanya maamuzi yeye mwenyewe. Inasema hivi, anasema it views humans as so solely responsible for the promotion and development of individuals and emphasizes a concern for human in relation to the world, ya kwamba mwanadamu anapewa kipaumbele katika masuala yote ya dunia, katika masuala yote ya maamuzi, katika masuala yote yanayohusiana na jinsi hali zote za katika dunia. Na ndiposa utagundua kwamba huyu bwana hii humanism kuna mambo ambayo alikuwa anayasema. Kwa mfano alikuwa anasema, hapo ndio tunatoa zile vitu tunasema human rights. Hapo ndio tunatoa masuala kama vile human rights, ndio tunatoa vitu kama vile there is no absolute truth, ama hakuna ukweli kamili.
Na ndiposa utaona kwamba watu wamekuwa na madhehebu mengi, dini nyingi, hisia tofauti. Hata wengine wanasema hakuna Mungu, wengine wanasema wanafaa kuruhusiwa kuabudu vinyago, wanafaa kufanya vile watakavyo, sayansi na vitu vingi ambavyo wanadamu wanataka inatokana na nadharia hii. Wengi wanaifanyia kazi pasipo kujua kwamba ilianzishwa na Ibilisi miaka ya kipindi cha giza, wakati ambapo alijaribu kunyamazisha neno la Mungu. Pia tuna nadharia kama vile tulianza na skepticism, tukaona humanism, na pia tuna nadharia kama vile romanticism. Romanticism ni filosofia ambayo inaangazia vitu ambavyo nataka nivisome ili kwamba uweze kupata. Romanticism ni nadharia ya mtu alikuwa anaitwa Russell. Russell, Romanticism movement taught that it is not about what you think but what you feel. Naye huyu alifundisha kwamba kile unacho sio kile ambacho unafikiria sio kile ambacho unachokifikiria lakini kile unachokihisi. Kwa hivyo alifundisha kwamba unapojihisi kufanya jambo fanya. Unaporudi katika nadharia ya humanism, kila mmoja na uhuru wa kufanya amuavyo. Na ndipo utaona kwamba leo hii mavazi yamebadilika, watu wanavaa vile wanavyotaka, wanakula jinsi wanavyotaka, wanaendelea kukaa maisha ambayo ni ya kumkejeli Mungu na kulitukana jina la Mungu. Na kwa sababu hiyo utagundua kwamba mambo haya yamekuwa yakiharibika pindi siku zinapoendelea kusonga, na unaona kwamba hali inaendelea kuwa mbaya zaidi. Nadharia nyingine ni kama vile sexual perversion. Sexual perversion hii ilikuwa na mwanafilosofia alikuwa anaitwa de Sade. Hii ni filosofia ambayo ilikuwa inasema kwamba kila chochote kiumbe kinachopumua ni mchezo bora wa ngono. Hii inamaanisha kwamba huyu bwana alijaribu kuinua sana masuala ya hisia za kingono ili kusudi haweze kuharibu maadili katika jamii. Na ndipo utagundua kwamba kutokana na mwanafilosofia huyu ndipo ulimwengu umejaa leo hii picha za mambo machafu, picha za watu wakiwa uchi, picha katika magari, picha katika vitabu, sinema katika runinga za watu wanapofanya vitu visivyofaa, picha ambazo zinachafua mawazo na miziki ambayo inasisimua hisia ili mwanadamu aweze kusisimuliwa katika hali ya ushetani huu ambao haswa sana inasisimua hisia za ngono na kuharibu maadili hata katika watoto wadogo. Pia vile vile mwandishi huyu ama mwanafilosofia huyu aliandika kitabu ambacho kilikuwa kinaitwa Siku 110 katika Sodoma. Kwa hivyo inamaanisha kwamba alijaribu kutilia mkazo sana hali ya tabia ambayo ni ya ngono ama tabia ya mahusiano ya kijinsia, mahusiano ya mume kwa mume, mahusiano ya mke kwa mke, mahusiano ya mke kwa mume. Haya mahusiano yote alitilia mkazo na kusema kwamba ni mchezo mzuri. Kwa bora mwanadamu anaishi, bora viumbe vinaishi, iwe ni wadudu, huo ni mchezo mzuri wao, na kwa hivyo wanafaa kufanya, haijalishi ni wakati gani, haijalishi ni mtoto, haijalishi ni mtu mzima, haijalishi ni mkongwe, haijalishi atafanya na ng'ombe, haijalishi atafanya na mwanadamu. Hii ndiyo filosofia ya huyu bwana alikuwa anaitwa de Sade, na kwa hivyo akajaribu kuharibu mazingira na hali ikaharibika sana. Lakini tujiulize, Mungu anasema nini? Kwa mfano, unaposoma kitabu cha Mithali, nataka tusome kitabu cha Mithali ili kwamba tuweze kufikia tamati katika maelezo haya, na ndiposa tutaingia katika Ufunuo 11 sasa tukiangazia kipengele baada ya kipengele. Unaporudi katika kitabu cha Mithali 3, kitabu cha Mithali 3:5 inasema maneno yafuatayo. Inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Mpendwa, wakati unapoona nadharia hizi na filosofia za wanasayansi na wasomi wa dunia, Biblia inasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usije ukafikiria mambo yako, ukazitumia akili zako ukaenda katika upotevuni. Maana neno la Mungu linasema mwanadamu aliumbwa. Kwa hivyo wanapoleta kila doubts ama kila kutokuamini kuhusu uumbaji, usitumainie akili zako, bali mtumainie Bwana, ili kwamba uweze kuwa na msimamo, ili uweze kuwa thabiti, uweze kujengeka katika msingi ulio imara. Kumbuka kwamba Haya yote yanakusudiwa na Ibilisi ili kuharibu hali ya kibinadamu na kuvuruga mahusiano ya mwanadamu na Mungu, kuvuruga mahusiano ya tabia na hali zote ziweze kuharibika ili wewe na mimi tuweze kukosa mbingu. Lakini kusudi la Mungu ni kwamba mimi na wewe tumtumainie na sote tuweze kufanya yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Mungu haweze kukubariki.